I can confirm that my contract of employment is terminated with just cause due to the fundamental breaches of the contract by the club. Thank you fans for the support and love you have given me. Naweza kuthibitisha kwamba mkataba wangu wa ajira umevunjika kutokana na sababu za kuvunjwa kwa vipengele vya mkataba na uongozi wa club. Nashukuru sana mashabiki kwa support na upendo ambao mmeweza kunionyesha mimi. Hayo ni maneno ya Dejan Georgevic mzungu kupitia ukurasa wake wa Instagram akifunguka swala lake la kuvunja mkataba katika klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kwa maelezo ambayo Dejan ameyatoa hapo, ameelezea fundamental breaches of the contract. Fundamental breaches anachomaanisha hapo, kwenye mkataba kuna makubaliano ya pande zote mbili, upande wa mwajiri ambaye ni Simba Sports Club na upande wa mwajiriwa ambaye ni Dejan Georgevic. Sasa kwenye mkataba kuna majukumu ambayo kila upande unatakiwa kuyafanya majukumu yake, majukumu ya Simba kama club ama mwajiri, lakini pia majukumu ya Dejan. Kwa hiyo kwa maelezo hayo Dejan alieleza kwamba kuna fundamental breaches, yani Simba kuna vipengele hawajatimiza kwenye mkataba, kitu ambacho kinapelekea automatically mkataba huo kuvunjika, na hapo Dejan pengine ataweza kulipwa haki zake kama vipengele ambavyo Simba amevivunja vitakuwa vinaelekeza hivyo, Dejan aweze kulipwa haki zake. Ni kitu ambacho kinatokea recently baada ya kupishana kwa kauli baina yake na Augustine Okrah katika mchezo wa kirafiki kule visiwani Zanzibar, jambo ambalo lilizua hofu na mijadala kwenye social media kwamba huenda Dejan anapitia nyakati ngumu katika kikosi cha Simba. Watu wakaja na stories kwamba Dejan ananyimwa pasi na vitu vingine vya staili hiyo, lakini mwisho wa siku bado mimi nitatupa lawama zangu kwa uongozi wa klabu ya soka ya Simba ambao walifikiria hata kumleta Dejan Georgevic. Tulishawahi kuona kamari ya kuleta wachezaji ambao wanatoka mbali ya bara la Afrika na kuja kukop kwao hapa nchini Tanzania inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni kamari ambayo ilikuwa ni ngumu sana kulipa, japo kulikuwa na uwezekano wa kamari hiyo kulipa, lakini mwisho wa siku tunaona ni miezi kadhaa sasa imepita na hajautumikia hata robo ya mkataba wake, mkataba anaweza kuvunja. Lakini pia unaona jinsi gani ambavyo scouting haikufanya kazi vizuri kwenye baadhi ya maeneo, kwa sababu kuna wachezaji wengi ambao wanaonekana na wenyewe walikutana nayo. Niachie comment hapo chini, unazungumziaje sakata hili la Dejan Georgevic mzungu kuvunja mkataba wake katika klabu ya soka ya Simba, na je, utamisi mwamba huyu kutokana na alivyo trend hivi karibuni?
Hatujamaliza. Mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu, mlete.